Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, ameweza kuposti video ambazo huu ni mwonekano wake wa pili kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla siku ya jana. Mwonekano wa kwanza ulikuwa na manakshi nakshi fulani, makorokoro mengi. Mwonekano wa pili ni huu ambao hauna vitu vingi, unaona bwana. Na hapa comment za watu ni nyingi. Rukia Omari Kopa amekuja na kuweka emoji ya love. It's the voice akaja akasema tajiri yangu. Huyu akaja akasema achana tu na Diamond wewe bwana, wewe mbona ni mzuri sana kipenzi, hadi naanza kumchukia Diamond woi. Kwa sababu kwamba hivi Diamond kamfanya nini, mbona kila mtu anamwambia hivyo? Huyu akaja akasema kwamba kamchezea sana kila aina ya staili na sasa hivi eti hamtaki wala hamzingatii. Huyu akaja akasema wengi wetu tunamchukia Diamond Platnumz kwa tabia na dharau zake. Huyu akaja akasema wewe ulitaka afanye nini jamani? Hebu tutolee kisukari hapa. Huyu akasema pia kwamba nasemaje, hebu punguzeni miamko jamani kwenye posti za watu wanaojielewa. Kapostini na nyia za kwenu muanze kuzungumza. Yakaja akasema hadi mimi jamani, Diamond Platnumz anaanza kunitoka sasa kwa sababu ya kumtesa Zuchu. Yakaja akasema kwamba mwacheni jamani, yeye sio mtoto, ni mtu mzima, akichoka ataondoka mwenyewe, bado hajachoka. Kesho tutatungiwa nyimbo ya kuchamba, mwacheni jamani. Huyu akaja akasema kwamba mkitaka muone ubaya wa huyu dada basi msubiri siku akiachwa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba bebi mpya mtamu, hujasikia huo wimbo? Inawezekana Zuchu kasha move on. Huyu akaja akasema kwamba si aliambiwa toka zamani, na akadai tumwache tu. Sasa ya nini asivi kuanza kumshauri? Huyu akaja akasema yani bonge moja la pisi ya kwenda, yani afanye kazi, aishi maisha yake, atapata mwanaume hadi amshangae. Kwa nini kachelewa? Kwamba atapata mwanaume hadi ashangae kwa nini kachelewa. Anasema kwamba nitoe hicho kizingiti, Zuchu unajizibia. Kitoe hicho kizingiti, Zuchu unajizibia riziki my dear. Achana na Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba dear Zuchu, I love you so much since day one. Sema kwamba but please if Diamond is not good for you just leave him. Sema kwamba najua itakuumiza, watu watakucheka, lakini move on na utapata mtu ambaye ni sahihi kwako, ambaye atakuwa ni kila kitu kwako. Please nenda, achana na huyo Diamond Platnumz. I love you so much Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba hapa Zuhura kavaa uso wa I give up, uso wa nafsi pia imechoka haya manyanyaso. Anasema uso wa imani kwa haya mahusiano imegoma. Anasema kwamba mimi najua mtu ambaye anapitia hayo. Anasema lakini nakupenda Zuchu, you are still beautiful. So huyu hapa anasema eti Zuchu hapo ukimwangalia uso wake ule unajieleza kwamba ameshachoka, nafsi yake imechoka manyanyaso, lakini pia amechoka na analazimisha tu mahusiano yaende, lakini yameshagoma kabisa. Huyu akaja akasema kwamba bosi, hii ngoma si uanze tu kulia, kwamba ianze tu kulia huko kwenye maklabu, naomba ruhusa yako bosi wangu. Zuchu akasema ipige. Okay. Huyu akaja akasema sasa dada Zuchu, njoo tuwekeze kwenye viwanja, achana na wanaokufuatilia maisha yenu. Huyu akaja akasema saving looks, no leftovers. Anasema outfit louder than their opinions. Huyu akaja akasema wangu mimi nakupenda, ila Kazuchu ni kazuri sana mashallah.